Mungu, Zaburi 50:15 umesema nikuite wakati wa mateso yangu, nawe ukaniponya, nami nikakutukuza. Ni zamu yangu Bwana, ukaondoa aibu yangu. Bwana, wewe unayepasua bahari, unayetuliza mawimbi, nitoe katika mlima wa kuzunguka na mateso, kwa jina la Yesu.
Niko mbele zako. Machoni pa watu, niondolee aibu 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 machoni pa watu.
E Mungu, ni ombi langu siku ya leo, unayejibu maombi ya watu, unayepasua bahari, unayetuliza mawimbi, Bwana ukapate kunitoa katika mlima wa kuzunguka zunguka, mlima wa mateso na mlima wa aibu. Ni zamu yangu Bwana ukanikumbuke, ni zamu yangu Bwana ukanitakase. Wacha nikafurahi patakatifu pako, nikafurahi kulisifu jina lako nzuri ya Bwana.
Ilipofika zamu ya mtumishi Zakaria ya kuwasha uvumba hekaluni mwako, oh, Bwana ulituma malaika akajibu maombi yake. Bwana ulinena naye siku hiyo, wala hakupata aibu. Alikuwa ni kuhani aliyesimama mbele ya watu akiwaambia Mungu anayeponya, lakini kwake kulikuwa na utasa kwa miaka mingi sana. Siku hiyo uliondoa aibu kwa nyumba ya mtumishi wako Zakaria. Siku hiyo ulisababisha Elizabeti mke wake akacheka.
Niondolee aibu machoni pa watu, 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 niondolee aibu machoni pa watu.
Ulikumbuka watumishi wako, ukawapanguza machozi Bwana, ukawafanya kuwa sifa duniani kote. Yesu, ulifanya walisifu jina lako kwa ujasiri usio wa kawaida. Imefika zamu yangu nami nikumbuke Bwana, nimekuwa kilio, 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 nimekuwa kicheko kila mahali. Ni zamu yangu Bwana unikumbuke. Yeah, yeah. Niko kwako Bwana nikumbuke, niko kwako Bwana nihurumie, niko kwako Bwana nikumbatie,